Siri, siri nzito.
Basi tuingie ndani walau ukae wima wima, haipendezi.
Bwana, mimi ndugu yangu kuingia ndani itakuwa mtihani kidogo. Na mambo mengi ya kufanya. Maana unajua tena mimi ni mtembezi. Kwa hiyo nimepita tu mara moja kwa sababu kuna vitu nimeagizwa na yule bwana mkubwa, nikasema si mbaya nipite mara moja niache maagizo.
Vitu gani tena?
Cha kwanza yeye anadai anawashukuru sana kwa kumzalia mlimbwende ambaye aliyetukuka.
Pokea sifa zako mke wangu.
Asante, asante.
Manake wa kike yote mazuri ni ya mama, yeye ndo
Ni kweli.
Sawa.
alikuwa akikaa naye.
Ni kweli baba, asante sana.
Kikubwa yani anasifia kwanza malezi. Binti yule umemlea vizuri mwana mama.
Kabisa kabisa, hana shida.
Kingine sasa kikubwa alikuwa yule bwana baada ya kuisha saba hii. Sasa alikuwa anadai nije kuwafuata. Ni labda niwape tu taarifa kwamba kwa kesho mtahitajika pale nyumbani.
Aha.
Ah.
Tafrija hii.
Kuna tafrija kidogo, mambo ya mankuli mankuli, mambo ya vinywaji vinywaji, kama sisi we kidogo watu wa kutumia vitu vyetu, nadhani kesho ni siku ya kujidai zaidi.
Hata mimi natumia.
Kumbe na uko katika mkumbo.
Hapana, sipigi juisi mwereka, na kunywa hizi juisi za kawaida tu.
Hizi juisi za miwa za embe tunakunywa.
Wazee wa vinywaji baridi.
Vinywaji baridi.
Hatuna shida.
Basi hamna shida mimi.
Bana, kamwambie zimefika na tumepokea kwa mikono miwili.
Basi hamna tabu.
Sawa ndugu yangu.
Mimi kesho mapema niko hapa, nimekuja kuwafuata.
Hakuna shida, man tahofu bana.
Basi hamna tabu, mimi ngoja niwahi kidogo.
Haya,
Haya kaka.
Wasijua na mambo mengi
asante.
Haya bwana.
Karibu karibu baba.
mjini hapa.
Karibu sana. Sio. Nataka unielewe kwanza hapo. Nataka nikuzungumza na wewe. Wewe unataka kwenda kwenye tafrija ya mtoto ambaye sio wa kwako. Lakini mume wangu, kwa nini hujiulizagi vitu vingine unavyofanya? Lakini yule mtoto wetu tulomzaa mimi na wewe, mpaka sasa hivi huna mpango wowote wa kumfuatilia kuhusu kazi yake. Unafikiria yule mtoto ataishi vipi?
Ataishi vipi? Si huko anapoishi, sasa aishi vipi vipi?
Ah, no, no, si haiko hivyo mume wangu, haiko hivyo, maisha hayako hivyo.
Haya.
Wewe umeambiwa pesa kidogo tu utoe ili yule mtoto apate kazi ya kudumu. Lakini mume wangu unakuwa mzito, mgumu.
Nani kasema nitoe pesa kidogo?
Ah. Wewe si umeambiwa na yule rafiki yako kwamba utoe pesa kidogo mtoto apate kazi?
Rafiki yangu gani?
Si mweupe? Mweupe ndo alokuambia wewe utoe pesa kidogo mtoto apate kazi ya kudumu. Lakini mume wangu hilo lote hujui chochote kinachoendelea na wala hujali. Mume wangu, utamjali nani kama sio mwanao wa kumzaa?
Aha, mweupe kaja hapa.
Kaja ndio.
Kaja kukwambia masuala ya shilingi 50,000, kaja kudai hapa.
Ehe, kaja.
Ha? Kwa hiyo mambo ya mimi na yeye yanafika mpaka huku.
Ha, hiyo vipi? Jamani, mimi si ndio mkeo na Mchandimu si ndio mwanangu au sio?
Okay, okay. Safi, safi sana.
No.
Nzuri hiyo.
Nzuri vipi?
Atafurahi.
Mwanamume yukoje huyu jamani?
Huyu ana shida gani huyu? Mbona muda wote nakaa namtafuta yeye tu hapatikani? Au kabadilisha namba? Bushura. Ah! Yaani udemsi wa kufanya naye michongo kabisa yani. Yaani sasa unapigiwa simu na upatikani yani manake nini?
Namtafuta Bushura. Bushura yuko wapi? Bushura anaharibu maisha yangu. Anaharibu maisha yangu mimi pamoja na mtoto. Namtafuta Bushura. Yuko wapi Bushura?
Fuata hadi huko.
Ndio nataka Bushura yuko wapi? Nijibu, Bushura yuko wapi?
Kusema kweli mimi mwenyewe sijui Bushura alipo. Hapa kwenyewe nilipo nipo katika harakati za kumtafuta huyo huyo Bushura unamtafuta wewe.
Kwa nini wewe usijue alipo? Wakati wewe ndio swaiba yake na wewe ndio kama vile remote. Yeye ni TV. Anachokifanya Bushura lolote lazima wewe unakijua. Na wewe ndio kama kiongozi wake, wewe ndio kama mwenye dira. Nataka kujua Bushura yuko wapi.
Bati, mimi mwenyewe hapa nilipo namtafuta Bushura. Kwa hapo naona kama unanichanganya vile. Au wewe mwenzangu unajua alipo?
Ningekuuliza. Usiniviligize hapa. Usiniviligize. Mtoto wangu anahitaji malezi ya mama.
Lazima Bushura apatikane. Na nitampata vipi? Wewe lazima uonyeshe njia. Yuko wapi?
Kiukweli mimi mwenyewe sifahamu alipo. Kwanza mimi mwenyewe ananichanganya hapa nilipo. Naona nayo maswali unaoniuliza unazidi kunichanganya, yani unazidi kunivuruga. Nina shida naye sana nahisi kuliko hata wewe.
Kwa nini usimpigie simu?
Hapatikani. Napiga simu yake muda wote hapatikani.
Simpati. Na pale ofisini kwangu mimi ulifuata nini?
Pale ofisini. Nilikuwa katika harakati zangu za kutafuta tu kazi kwa sababu nimechoka na haya maisha naoishi. Sina kazi, nimechoka maisha ya kudanga, kuhangaika hangaika, ndio maana nilikuwa nimekuja kutafuta kazi.
Usijidanganye kwa sababu utayakanyaga. Utayakanyaga nakwambia. Haujanijibu nikatosheka. Pale ofisini kwangu wewe ulifuata nini pale? Kuna kazi pale, kuna tangazo la kazi pale.
Baba T, nimekujibu, niliona mandhari ya nyumba inanipendeza kutafuta kazi pale na nikahisi naweza kupata. Kwa hiyo nilikuwa natafuta tu kazi hata house girl hivyo.
Kwa nini ukanikimbia? Tuna ugomvi mimi na wewe? Tuna ugomvi gani mimi na wewe mpaka ukanikimbia? Umeniona na niko na mtoto. Kwa nini kwanza sianze salamu au vitu vingine vikaendelea pale? Kujuliana hali siku nyingi hatujaonana. Kwa nini ukaamua kunikimbia?
Nilikuona upo katika hali nzuri na ndio maana nikaona niepushe tu shari.
Ninaumia moyoni. Nataka hilo la kwanza ulijue. Jambo ambalo nakuhakikishia na kutoka moyoni mwangu, kutoka katika uvungu wa moyo wangu, iko hivi. Endapo nitagundua kwamba unafahamu yuko wapi Bushura, umebeba hiyo siri nyuma yake, hautaki nijue, ili mtoto wangu mimi ateseke na maisha yangu mimi yameharibika, utakuwa wewe ni adui namba moja katika kuishi kwangu. Na nitakachokuja kukifanya kutokana na hicho, kama nitakuwepo, kama sitakuwepo, basi dunia itakuja kusimulia. Chukua maneno yangu, ishi nayo.
Bushura, unazingua sana.
Wa Mungu. Oya. Nitauvunja mlango, sishindwi na sifungwi kokote. Na uvunja mlango na hauna cha kunifanya na huwezi kunishtaki.
Wewe chizi, baba mzima kama mwehu, unakuja unapiga piga makelele kwenye nyumba za watu mpaka mimi nakata frequency zangu. Shida nini?
Yaani ni hivi, wala tusipigizane kelele. Maswala tulishazungumza mimi na wewe. Ni kitu gani kilichokufanya kwenda kumhadisia mke wangu?
Ha? Wewe tumeongea na wewe vizuri, lakini wewe hukutaka kunisikiliza. Kwa hiyo nikatumia busara kwenda kuongea na mke wako, na mke wako muelewa, amenielewa vizuri. Tumekubaliana vizuri kabisa.
Aha.
Yaani hakuja kuwa na complaint yoyote ya maneno kama hayo unapotumia nguvu nyingi kunikatalia.
Aha, sasa ni hivi, hii nimekuja kukuthibitishia. Fanya chochote unachotaka kufanya, pesa sitoi. Kwa sababu unaona kama unaniletea uko ntao, unataka kunichukulia labda mie supu kongoro namna gani?
Aha.
Oya, mie nishatishwa sana. Fanya chochote alafu tuone kitu gani kitatokea. Na ninachokwambia mwanangu, mwache endelee na maisha yake. Sio mwanangu kapata kazi pale kila saa unatiatia mdomo. Fanya chochote alafu uone makucha yangu nitakavyokuparura.
Sasa iko chochote unachokisema wewe nitafanya, na wewe uniambii kitu chochote. Pesa itatoka. Isipotoka mzee. Halo. Oya wewe. Wewe.
Usinipige makonzi.
Wewe.
Na ugonjwa wa kutoka damu puani, usinipige makonzi.
Nitakubutua.
Takupiga hapa nionekane nitakosa ushahidi, kwa sababu nikikupigania hapa ni kwamba nimekosa ushahidi, nimekuja kufanya vurugu nyumbani kwako.
Nitakubutua. Oho. Wewe.
Nitakupiga kweli. Usinipige pige makonzi. Unanipiga piga vipi wewe? Bwana.
Unazunguka kwa huko ndo unanipiga?
Sasa kwani wewe kama swala
Siri, siri nzito. Kuna mengine atasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu.